Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Tupo tena kwenye somo letu la asubuhi, ikiwa ni misingi ya ushindi katika vita vyetu vya kiroho. Amen. Misingi ya ushindi katika vita vyetu vya kiroho. Tulikuwa tunaangalia msingi wa pili ambao ni neno la Mungu. Tulikuwa tunaangalia kipengele kinachosema neno la Mungu linatuongoza. Linatuongoza. Ni namna gani neno la Mungu linakuwa silaha na namna gani Roho la Mungu linatuongoza dhidi ya kushinda dhambi, dhidi ya mashambulizi ya kila namna. Tulipitia vipengele kadha wa kadha kwamba neno la Mungu linatuongoza, neno la Mungu ni njia, neno la Mungu ni mwanga, ni mwanga kwa njia zetu. Kwa hiyo sasa twende mbele kidogo kwamba pia neno la Mungu mtu huongozwa na tamaa. Pia neno la Mungu mtu huongozwa na tamaa. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana, Yakobo 1 mstari wa 14 na 15, Yakobo 1:14 na 15 inasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikishakomaa huzaa dhambi. Alafu ile tamaa ikishachukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikishakomaa huzaa mauti. Kwa hiyo neno hili linatuambia, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kitu gani kinachosababisha tujaribiwe? Kwa hiyo kumbe majaribu lazima yawepo, yapo. Lakini Biblia inasema kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kumbe ndani ya moyo wa mwanadamu kuna tamaa ipo ambayo shetani anaitumia sasa kwa kukujaribu. Jaribu ni nani hapa? Jaribu ni upande wa giza. Anasema kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hiyo kumbe ndani ya yale majaribu na ile tamaa kuna udanganyifu. Ule udanganyifu ndio unaovuta, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa sasa ikishaenda zaidi, kwa sababu kuna level ambayo tamaa unaweza ukaidhibiti na ikanyamaza chini, alafu na kiwango tamaa ikivuka, Bwana Yesu asifiwe, hauwezi tena kuidhibiti, inachukua mimba, na ile mimba ikishakomaa huko mbele inazaa mauti. Kwa hiyo tamaa, kama wewe unasema, kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hiyo kumbe ukiangalia katika mstari huu Yakobo anatuambia kuna tamaa ndani ya mtu inaletwa na nani? Na mjaribu. Ukivutwa na kudanganywa. Kwa hiyo kumbe ndani yake kitu gani kinachosababisha kuvutwa? Kunakuwa kuna kudanganywa. Kudanganywa maana yake nini? Kuna vitu ambavyo vinakuvuta huku akivutwa na kudanganywa. Tamaa inamuonyesha mtu faida za haraka. Zile faida za haraka ndizo zinazofanya mtu kuvutika. Utapata hiki, utapata hiki, utapata faida hii, utapata hiki. Tamaa inaonyesha faida za haraka, lakini haionyeshi matokeo ya baadaye. Ingekuwa mtu anajua Adam na Hawa angekuwa anajua matokeo ya dhambi pale aliyofanya katika Mwanzo 3, asingefanya vile. Lakini hebu angalia mjaribu alikuja akamwambia, eti Mungu kasema Ukila ile tunda, anasema Mungu alikuwa anajua kwamba ndiye mkila tunda mtakuwa sawa nao. Kwa ile tamaa ya kuwa sawa na Mungu, anaanza kuvuta vile vitu. Kwa hiyo tamaa umuonesha mtu faida ya muda, lakini haionyeshi madhara ya matokeo ya ile tamaa. Neno la Mungu linaonyesha mwisho wa kila jambo, linaonyesha matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa inaweza ikakwambia fanya kazi hii hata kama sio halali, ili tu upate faida, lakini haionyeshi kwamba ukikamatwa utaenda jela, utaenda jela. Lakini sio tu hilo, ni dhambi. Kwa kufa katika hali hiyo utaenda jehanamu ya moto. Tamaa kifanya uzinzi, ina maana kwamba inakuonyesha faida ya muda tu wakati huo, yes, lakini haionyeshi madhara ya uzinzi. Lakini neno la Mungu linatuenda mbele zaidi, linaonyesha mwisho wa kila jambo. Neno la Mungu linafunua kila ambacho tamaa kimeficha. Tamaa inaficha, inakuvuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kila majaribu yanayokuja ambayo yanatama, si kupata maiki nyingine ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila majaribu yoyote yanayokuja hapa iko sawa, kitu tukaendelea tu, tuendelee tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tamaa, kunakuwa kina kitu kinakuvuta ambacho kinaonekana kabisa kwamba kinaweza kukushawishi wewe kwa wakati huo, kina faida ya haraka, fanya tu, hakuna anayekuona. Bwana Yesu asifiwe. Fanya tu, hakuna anayekuona. Uko gizani au hakuna mtu, unahisi kama hakuna mtu anayekuona. Ile tamaa, faida ya muda. Lakini neno la Mungu linafunua, linaenda mbali zaidi, linaanza kuonyesha matokeo ya baadaye. Kubali tu uhusiano huu, hata kama haumpi Mungu utukufu, haumpi sifa kimungu. Tamaa, utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki. Kubali urafiki huu, hata kama haujakaa sawasawa, lakini utapata hiki. Tamaa inaweza kukuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata hiki, utapata hiki. Tamaa, tamaa. Kwa hiyo bila neno mtu anaweza akaongozwa na tamaa. Anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hiyo kumbe hujaribiwa na tamaa iko ndani. Kwa hiyo kuna level na ile tamaa atachukua mimba kuzaa dhambi. Watu wako tayari hata waseme uongo ili wapate faida fulani. Mtu yuko tayari hata aseme uongo, maana mtu kwamba kuna faida fulani ipo. Tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno linafunua mwisho. Tamaa inaficha, inadanganya, inakuvuta, lakini haikwambii, inakwambia matokeo ya faida ya muda mfupi, lakini haionyeshi matokeo ya mbele. Lakini neno linafunua hata matokeo ya mwisho. Katika ile Mithali 7:22 na 23 inaanza Kumuonesha kijana. Kijana anaweza kawa imetokea tu picha ya mwanamke, ni kijana mwanamume anapovutwa na tamaa ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno ambayo unakuta ni ya matamu au maneno fulani, anaanza kuvutwa na hali fulani ambayo ni faida ya muda mfupi. Alafu sasa inaenda zaidi, huyo kijana amefananishwa na mtu na amechukua ng'ombe anaenda machinjioni. Unajua ng'ombe anapopelekwa machinjioni sisi kwenda kuchinjwa, anaweza kuwa ng'ombe au mbuzi, lakini chukue ng'ombe anapopelekwa machinjioni kwenda kuchinjwa, anakuwa hana hata habari kama anaenda kuchinjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe amefananishwa na ng'ombe anayekwenda machinjioni. Kwa nini? Anakwenda kupata hasara ya roho yake. Mithali 7 mstari wa 22 na 23 anasema, akamfuata mara hiyo kama vile ng'ombe aendavyo machinjioni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Tamaa inaonyesha mwanzo wa jambo, faida au la ya muda fulani, ya muda mfupi, lakini haionyeshi matokeo ya baadaye. Hiyo ndio kazi ya tamaa. Kwa hiyo itakana tamaa ikawepo, lakini isichukue mimba. Inaanzaje kwenda kuichukua mimba? Ni pale ambapo ndani yetu itapokuwa limejaa neno. Unaposema ni hasara yake, ni hasara ya nafsi yake. Huyu anapokwenda kufanya hivyo, ni kwamba anakuwa mwili mmoja na yule mtu. Roho zote zinazoingia, maagano na kila kitu, yote yanaingia, yanapenya. Lakini pia unakuwa kinyume na agano la Mungu ambalo ameliweka ndani, inaua vitu vyote vya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hasara na nafsi yake. Ndio maana sasa tunahitaji neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, ili tunapoamua sasa kutazama kitu au kuchagua, tusichague tu kwa matokeo ya kuona vitu ambavyo vinatupa faida kwa muda mfupi, bali tuangalie pia neno linatuambia nini juu ya hatima baadaye. Neno linaweza likatufunulia pia hasara mwisho wake, si tu kuangalia mwanzo wa ile tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana pasipo neno haiwezekani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika neno tunaweza kuona matokeo ya kiroho, matokeo ya kifamilia, lakini pia hata ya milele, maisha yako baada ya hapo. Neno linafunua. Bila neno, tuende kipengele cha pili sasa. Bila neno mtu huongozwa na matakwa ya watu au presha ya watu. Bila neno mtu huongozwa na matakwa ya watu au presha. Bila neno ni mtu huongozwa. Watu wengi sana wanafanya maamuzi ya kitu fulani, si kwa sababu mambo hayo ni sahihi au jambo ni sahihi. Wengi wao wanafanya maamuzi kwa sababu wanataka kukubalika na jamii. Kwa hiyo bila neno, wakati mwingine ni rahisi sana kufanya mambo ambayo yanakubalika katika jamii, unafanya tu ili kuonekane au ili uweze kukubalika, lakini nje ya mapenzi ya Mungu. Mithali 29 na ule mstari wa 25 inatuambia uogope. Mithali, naandika Mithali 29 na ule mstari wa 25 inasema kuogopa wanadamu huleta mtego, kuogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Biblia inatuambia kwamba kuogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Maana hofu ya watu wakati mwingine inaweza kutufanya sisi tukafuata mkumbo ambao sio sahihi. Unakuta mtu anaamua kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, si kwa sababu ametaka, ila kwa sababu anaona jamii itanionaje.
Hata kama iko tofauti na neno la Mungu linavyosema. Unaogopa kusema ukweli. Hofu inapokuja, unaona jamii itanionaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matakwa na presha za watu zinaweza zikatusababishia sisi sasa tukaingia katika mitego. Kwa hiyo neno litakuwa linafunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika hili, lengo letu ni kutusaidia tuweze kushinda, kwa sababu neno ndio linategua mitego ya kila namna. Neno ndio linasababisha sisi tuweze kuishi maisha matakatifu. Linapokuja kwa njia hii, basi neno ndani yako, ndio maana tunajifunza, tumekaza katika ile eneo la neno, kwa sababu ndio maisha yetu ya kila siku, na tunatakiwa tuanze kufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakumbuka mtumishi wa Mungu Mfalme Sauli. Mfalme Sauli, wakati Mungu anampa maelekezo katika Samueli wa kwanza ule mstari wa 15, anamwambia ukienda kule usichukue chochote vitani. Lakini nini anachofanya Sauli? Alipofika kule akaanza kuwatazama maoni ya watu wanachokisema. Akafika kule akaenda kinyume kabisa na yale maagizo ya Mungu alimpa, akachukua vitu ambavyo Mungu alimwambia asichukue. Nini maana yake? Mfalme Sauli alikuja kupoteza kibali cha Mungu. Kwa hiyo kumbe tunapofanya vitu nje ya mpango wa Mungu kwa sababu tu ya matakwa ya watu kuwanufaisha watu kuliko Mungu, inasababisha sasa tunapoteza kibali na Mungu, lakini wakati huo huo pia tunaweza hata ile hatima ambayo Mungu alikuwa ameweka juu yetu ikapotea. Mfalme Sauli huyu alipoteza ufalme, lakini pia akapoteza kibali na ushirika wake na Mungu. Soma katika Samueli wa kwanza mstari ule wa 15 na ule mstari wa 24. Sura ya 15 na mstari wa 24. Samueli wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 24 inasema, Sauli inasema, nimekosea maana nimeliasi agizo la Bwana na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa watu nikaisikiliza sauti yako. Sauli alielewa kabisa Mungu anavyoongea, Mungu akizungumza ikoje, sauti ya Mungu ikoje. Ukiangalia mwanzo mwanzo utaona kabisa Sauli kuna wakati alianza kutabiri neno la Mungu, roho njema ikamwingia, anaanza kutabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alikuwa anajua Mungu anavyoongea na alipoongea naye alifahamu, lakini akaamua kumsahau Mungu akafuata wanadamu. Ndio maana mithali ile inasema, ile Mithali 29 na ule mstari wa 25 inasema, kuogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kwa hiyo inatufundisha nini? Sauti za watu zinapokuwa chini kuliko neno la Mungu, tutaingia kwenye mtego tu. Kwa hiyo sauti za watu hazitaki kuwa chini. Mamlaka ya mwisho inatakiwa iwe neno la Mungu. Kwa hiyo sauti za watu zinapaswa zitiishwe chini ya mamlaka ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema nini? Hata kama unapata ushawishi wa watu juu ya jambo fulani, hebu mtaangalia neno linasema nini, kwa sababu neno ndio sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuweze kujifunza kumtii Mungu zaidi kuliko kuwatii wanadamu. Kuwatii wanadamu ni muhimu, lakini kuwatii wanadamu nje ya kile ambacho Mungu ameagiza kupitia neno lake iko ni kumwasi Mungu. Lazima tuweze kujifunza, ni afadhali watu wakukatae, lakini Mungu akukubali. Watu wanadamu wanaweza wakakukataa, lakini Mungu akakukubali. Heri uwe upande wa Bwana, hata kama watu wote watakukataa. Mungu hana demokrasia. Mungu anaweza akasimama na mtu mmoja tu anayeamua kumfuata, haangalii wengi.
Hata kama watu watakuwa wakataa, bora ukatae, lakini usimwasi Mungu. Watu wakuchukie, lakini usimwasi Mungu. Marafiki wanaweza wakakucheka, watu wanaweza kukuona wewe bado ni wa kizamani, watu wanasema wewe bado ni wa miaka 49. Heri watu wakuone hivyo, lakini usiweze kumwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukubalika na Mungu ni bora zaidi, ni muhimu sana. Neno la Mungu linatusaidia, linatuongoza. Bila neno mtu anaweza akaongozwa na mazingira. Mazingira yanaweza akatushawishi kumkosea Mungu bila neno la Mungu. Wakati mwingine tunapopita katika maisha fulani magumu, wakati mazingira yanaweza akaonyesha ukweli wa kitu fulani, ukweli wa jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ukishapita katika shida ambayo unaona imevuka uwezo wako wa kibinadamu wa kufikiri, na nyakati tunapita, unakuwa katika mazingira ambayo huna namna yoyote. Kwa mazingira yanaweza kutuonyesha kwamba tumefika mwisho na hakuna namna nyingine ya njia nyingine ya kawaida ya kibinadamu ya kuwaza kutatua. Unaanza kuyakubali mazingira kwamba ndio mwisho wa kila jambo. Nitoa mfano huko nyuma, kuna watu wamefika kuna changamoto mpaka wanaona kwamba hakika Mungu hayupo. Katika haya anayopitia Mungu hayupo. Kwa nini? Kwa sababu mazingira aliyo nayo amefika kiwango ambacho anaona kwamba hakuna msaada mwingine wa kuweza kutatua. Mazingira yamemmeza. Haleluya, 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 haleluya. Lakini neno la Mungu linatuonyesha kwamba mazingira sio ya mwisho katika maamuzi yetu. Wakati mwingine tunapokutana katika matatizo, changamoto ngumu. Hebu fikiria, kuna mtu ambaye ni mgonjwa, kama sio mgonjwa wa kansa, stage ya mwisho, amekwenda hospitalini, wamempima, wakaangalia, wakaona kwamba ile hatua hii umebakia siku chache tu za kuishi. Madaktari, hatuna namna nyingine, nenda nyumbani tukapumzike. Hakuna daktari ambaye anaweza kutibu katika jambo hili katika vyuo vyetu vya kibinadamu. Mazingira yanaonyesha namna hiyo, lakini lazima tujue kwamba mazingira si ya mwisho. Tunapopita katika changamoto mbalimbali, haleluya, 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 mazingira si ya mwisho, hayana neno la mwisho juu ya maisha yetu. Hii haina maana kwamba tusidharau hali ambazo tunakuwa tunaziona katika uhalisia wake, lakini ina maana kwamba neno la Mungu lina mamlaka ya mwisho zaidi ya kile ambacho tunapita katika mazingira yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupitie mfano mmoja ule wa mfalme wana wa Israeli wakati Musa anawatoa, Bwana anawatoa kupitia mkono wa Musa, anawatoa Misri, wanaelekea jangwani kwenda katika nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Sio kwa nini Mungu aliamua kuwapitisha wana wa Israeli baada ya kuwa katika mateso zaidi ya miaka 400 na sijajua kwa nini Mungu aliamua kupitisha njia ngumu namna hii ya majaribu, ya kuwajaribu. Wametoka Misri ambako wamekaa kwa mateso makali. Mungu sasa anawarudisha baada ya mapigo 10 kwa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli baada ya kutoka Misri wanafika mbele, wanakutana na bahari.
Bahari ya Shamu ni bahari ina kina kirefu sana, nyeusi. Pembeni na pembeni kuna milima mirefu, milima mirefu, milima mirefu, halafu hakuna njia nyingine ya kupita. Nyuma, ukiangalia nyuma, wanaona magurudumu ya magari zaidi ya 600. Jeshi la Farao linawafuata kuweza kuwamaliza. Nilikuwa nawaza sana, Musa alikuwa anawaza nini wakati huo? Musa alikuwa anawaza kitu gani? Miriam yule mdogo wake na Musa, dada yake na Musa, alikuwa anawaza nini? Wale wakuu wa kabila wale walikuwa wanawaza nini? Wale wengine mmoja mmoja mpaka watoto walikuwa wanawaza nini pale? Kina mama walikuwa wanawaza nini? Watoto wakiwaza, angalia kwanza katika Kutoka 14, 13, 12 soma 12 kirudi nyuma, unawaza wanaanza kulalamika, wanaelekea Musa. Sisi tulikwambia kwa nini kutuacha kule ambapo tulikuwa tunakula tunashiba, hata kama tulikuwa kwenye mateso, lakini tulikuwa tunaweza kuishi. Kwa nini tulikwambia? Kwani huko Misri hakuna makaburi mpaka uje utulie. Ulianza kunung'unika, ulianza kukata tamaa. Mazingira yalionyesha kila kitu ya kwamba wamefika mwisho wao. Mbele bahari ya Shamu, pembeni na pembeni kuna milima, nyuma nyuma wakaona Wamisri. Wamesahau kabisa kwamba usiku kucha kulikuwa kuna Yesu Kristo alikuwa kama mamba ukiwamulika, ukiwaongoza. Wamesahau yale mapigo ambayo Mungu aliachilia, wakaanza kunung'unika, wakamwambia kwa nini kutufanyia hivi? Lakini kitu sana, ukisoma katika ile 14 na ule mstari wa 13, Musa anawaambia msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Lakini hebu nenda mstari unaofuata 14, Bwana anamwambia Musa, kwa nini kunililia? Kwa hiyo kumbe Musa ikawa akuonyesha kama alikuwa analia, kumbe hata Musa naye alikuwa analia. Musa naye alikuwa anaomboleza. Musa naye alikuwa amekaa, kwa sababu ndivyo Bwana Mungu alivyomwambia Musa, kwa nini kunililia? Musa alifika tu mazingira. Kana lile neno alilotamka katika sura ya 15, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana. Lile neno lilitoka kwa Bwana lenyewe, huenda hakujua hata analosema. Bwana aliamua kulichomoza lile neno ndani ya kinywa cha mtumishi wake Musa. Lakini Musa kama Musa naye alikuwa anamlilia Bwana, amekata tamaa, kwa sababu akiangalia mbele anaona bahari hapo. Bwana anamwambia Musa, kwa nini kunililia? Mazingira yanaweza yakatufanya kuona tumefika mwisho. Mazingira yanaweza yakatufanya kwamba kwa kweli katika hali hii ninayopitia maisha yangu yatakuwa ni haya haya. Mazingira unayopitia, mazingira uliona haya, mazingira yalikuwa yanawaambia mtakufa. Ukisoma ule mstari wa 14, 12, mtakufa. Mazingira yalikuwa yanaonyesha namna hiyo, lakini Bwana alisema hamtakufa, nyamazeni, mtauona msaada wangu. Bwana alikuwa anajua mwenyewe ni njia gani ambayo ataipitisha ambayo wao hawakuiona, hawakuijua. Na maana sasa Musa ana fimbo. Bwana anamwambia kwa nini kunililia? Shika fimbo yako sasa, waambie waende. Bwana Yesu asifiwe sana. Inahitaji imani. Kwa sababu Musa angesikia tu pale, bwana na ile fimbo katika bahari ya Shamu, mawimbi makali, si kama mawimbi yalikoma, mawimbi yalikuwa yanapita kila kirefu, na alikuwa anatakiwa afanye maamuzi kwa haraka, kwa sababu nyuma kuna magari yanakuja ya Farao. Bwana anamwambia shika fimbo yako, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Inahitaji ujasiri wa ajabu sana kuweza kuambia watu ambao wamekata tamaa, wameshaongea maneno ya kwamba kwa nini mnatuleta huku tufe. Bwana Nini kulilia Musa? Sababu alimuona Musa pia amekata tamaa. Mazingira. Mazingira. Ni kweli kabisa kwamba bila msaada wa Mungu mazingira ndivyo alivyokuwa katika uhalisia wake. Wakati mwingine tunapokuwa tunapita katika mazingira hayo, kile tunapokuwa tunaweka tumaini, haina maana kwamba tunaondoa uhalisia wa jambo, lakini bado tunaamini kwamba mazingira hayana nafasi ya mwisho, bali neno linasema nini juu ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua ni mazingira yapi unaopitia ambayo au utakaopitia katika kufanya kutoa katika kumwamini Mungu. Angalia wana wa Israeli hao walikosa kumwamini Mungu, wakasema Mungu gani unashinda kutuokoa? Mbona umetuacha kule? Walikuwa hawana tumaini tena. Na Mungu anaruhusu. Kwa nini Mungu ameruhusu katika njia ya namna hii? Sio angeweza kupita tu. Kama aliweza kuwaruhusu wana wa Israeli wapite, jua kwamba hata wewe pia unaweza ukapita namna hiyo, na kuna mazingira yanaweza kukupitisha. Neno la Mungu linasema nini hapo limejaa ndani yetu? Neno lile ndio linasimama kuwa mwamuzi wa mwisho, si mamlaka, si mazingira ambayo tunakuwa tunapitia. Haleluya. Kwa hiyo uamuzi wetu tunaofanya haupasi kuangalia mazingira pekee tunayopitia, bali tunapasa kuona neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuangalie pia maeneo ambayo neno linatuongoza. Kumbuka bado tuko kipengele cha kutuongoza neno, tutakuwa tunaendelea kidogo, kwa sababu somo hili ndilo ambalo linaathiri maisha yetu ya kila siku, ya kila siku, ya kila siku. Tunaweza kuweza kuwa imara katika neno la Mungu na kulisoma kwa bidii. Maana neno hili maana yake nini? Ili tuone umuhimu wa neno la Mungu na namna ambavyo linatoa faida endapo tutaamua sasa kulisoma na kuliishi. Neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Maeneo ambayo neno linatuongoza, maeneo ambayo neno linatuongoza. Yako maeneo mengi ambayo neno linatuongoza, lakini eneo mojawapo ina neno linatuongoza tufanye nini? Neno linatuongoza tufanye nini? Bila neno, wakati mwingine tunakuwa katika mazingira ambayo hujui nini cha kufanya. Katika maisha ya mwanadamu tunakutana na maamuzi ambayo yanatufanya tufanye maamuzi. Yako mambo mengine yanakuwa ni mambo madogo madogo. Kwa mfano, matumizi ya muda ni mambo ya kila siku. Umeamka asubuhi, unatakiwa ufanye nini? Namna unavyotumia muda wako, haya ni mambo madogo madogo wakati mwingine. Lakini pia tunakutana na maamuzi ambayo tunatakiwa tufanye maamuzi juu ya mambo makubwa. Kwa mfano, wewe ni kijana unataka kuoa au unataka kuolewa. Hayo ni maamuzi makubwa. Uolewe na nani? Umuoe nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya huduma, kwa sababu yanaenda kuathiri mfumo wako wote wa maisha mpaka utakapoondoka duniani. Yanakutenga kutoka katika maisha ya kawaida unaoishi sasa na watu wengine, unaenda katika mfumo wa kimaisha wa kimungu maisha yako yote. Vile Musa alivyokuwa akiishi mwanzo akiwa katika pale kwa mfalme Farao ni tofauti alivyokuwa akiishi baada ya kutengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kwa yale maamuzi makubwa, ni namna gani neno linatusaidia tufanye nini? Neno linatusaidia tufanye nini? Sasa katika mazingira kama hayo, Mungu hakuwaacha watoto wake waweze kujiamulia au waweze kuishi kwa kubahatisha.
Ameruhusu neno lake ili liweze kuwa mwangaza, liweze kuwa kioo, liweze kuwa nuru katika maisha yetu ya kila siku, ili tuweze kuyafanya mapenzi yaliyo sahihi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Zaburi 32 na ule mstari wa 8, Zaburi 32 na ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Anasema Zaburi ya 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu likikutazama. Ukisoma katika ile andiko ya Zaburi ya 32 mstari wa 8, tunaona mambo matatu ya muhimu sana ambayo Mungu ameahidi. Nitakufundisha, neno la kwanza. Nitakufundisha. Maana nini? Atatupa ufahamu. Nitakufundisha, anatupa ufahamu kwa nini yaliyo mapenzi yake. Lakini ukiangalia pia, nitakuonesha njia utakayoiendea. Akatuonyesha hatua ambazo tunapaswa kuzichukua, kwa sababu hatujui zile hatua za kupita. Tunazipata wapi? Kupitia neno lake. Nitakushauri. Yeye anatusaidia ili tuweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi, yenye hekima, yanayompendeza yeye. Pasipo neno la Mungu ni ngumu, haiwezekani. Neno la Mungu ndio linalofunua uongozi wake. Lakini tupate kujua ya kwamba neno la Mungu katika uongozi wake haliwezi kwenda kinyume na maneno ambayo yako katika Biblia. Katika jambo tunataka kufanya uamuzi wowote, Roho Mtakatifu hawezi kushauri kitu ambacho hakijaandikwa katika Biblia. Uongozi wowote wa Roho Mtakatifu lazima uendane sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Roho Mtakatifu hawezi kujipinga mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye ameandika hiyo Biblia. Kwa hiyo uongozi wake utakwenda sawasawa na neno la Mungu linalosema katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujue tunataka tufanye nini? Ni lazima tuweze kudumu katika neno, tuweze kulichunguza ili tuweze kujua nini yanayotupasa. Tunalichunguza kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa utii mbele za kila siku katika neno. Lazima tuweke utaratibu, iwe ni sehemu ya maisha yetu, chakula cha kiroho. Kama ambavyo chakula ujala unasikia njaa, basi usikie njaa pia kwamba sijapata neno la Mungu. Lijae kwa wingi ndani yako, ndiko sasa utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa pili 3:16 na mstari wa 17. Nisome ile andiko mara kwa mara, lakini andiko ambalo sasa tunataka tulifahamu. Nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki, ili watu wa Mungu waweze kuwa wamekamilishwa, waweze kuwa kamili, wamekamilishwa, wapate kutenda kila tendo lililo jema. Naona hapo kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuona watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo naona sasa katika hili andiko neno la Mungu.